Wote ni mashabiki wangu, watoto wako wengi, pasi milioni, mwingine huyu, njoo na we mtoto. Unaona wao wote mashabiki wangu.
Wanakukubali.
Ala, si unaona hawamuoni Mzaramo wa Simba, sasa wamekuja wanamuona.
Wana Simba mna upendo.
Sio watoto tu, hadi na hawa unawaona wote mashabiki wangu, wengine hao huko na wengine washaondoka. Mashabiki wangu. Na ukiangalia kama hii raha burudani inayotoa Simba, lazima uwaone mashabiki wote wafurahi. Kabisa.
Hongereni.
Tunashukuru, lakini bado tunaendelea kuhakikisha kwamba kuiona Simba burudani inaendelea, lakini niwape pole wana Arusha kwamba hii ndio mechi ya mwisho tena, wanakaa waijui Simba itarudi lini.
Mnaondoka.
Umeona, lakini nimewaambia kabisa wajipange, mechi ya Coast hapa Mkwakwani kutakuwa na mechi mbili hapa Tanga na Arusha hapa karibu, wajitahidi waende.
Ni jirani.
Kama sisi tunasafiri miaka sehemu zote hizo, wajitahidi waje. Kwa hiyo ina maana waje kuendelea kuona burudani, sio wakae tena wamsikilize Baraka Mpenja.
Ni furaha kiasi gani kuona mnapata ushindi huu, alama tatu, lakini pia Elie Mpanzu ambaye alikuwa akihusishwa sana na mambo mengi naye ameingia kambani.
Elie Mpanzu kama unavyojua ni mchezaji mzuri, anapambana, ana kasi, lakini kiukweli kabisa kwenye Simba mstari wa mbele yeye akiwemo, lakini kuna wengine nao wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo ina maana sisi mashabiki tukikaa tukimuona Elie Mpanzu anacheza ni sawa, tukimuona Libisa Gueye anacheza ni sawa, Anset Ogwa
Kwa namna watu walivyokuwa wakimzungumza wakimhusisha na upande wa pili,
au wanasemaga tu, sisi hayo mambo tushayazoea, wanasemaga hayo, mara wamekuja Chobwedo sijui nani, lakini leo Chobwedo mama Boko amepewa ndo yeye sasa, mtoto wake Boko kashakuwa mkubwa, mtoto wake mwingine wa dhahabu ndo Chobwedo.
kwamba mshamchukua.
Si umemuona wanafurahi wao hivi na hivi. Kwa hiyo ina maana zile kapewa tu, hatujamchukua, lakini kapewa tu mama Boko, bali ana mtoto mwingine Chobwedo. Kwa hiyo sijui kama tumemchukua au hatukumchukua, lakini kiukweli kabisa tulivyokaa hapa Arusha tumefurahi sana. Tutakuwa tunaondoka tunaachana na mashabiki wenzetu ambayo wana moyo wote wanatupenda, tunaenda sasa kwa mashabiki wengine huko Ruangwa na Zanzibar.
Wangu. Dozi ni ile ile.
Dozi ni ile ile sasa hivi tatu bila tatu bila, miguu ya bajaji, kila atakayeingia anachukua miguu ya bajaji kama mlemavu, basi tunaondoka.
Nilikuwa namsikiliza Ally Kamwe anasema kamsikiliza Ahmed Ally kuhusu kwamba hivi sasa kama Yanga anataka aje aje fresh hata usiku wa manane. Akasema Ahmed kaambiwa, wewe usizungumze kuhusu Yanga. Yanga ni habari nyingine. Nyinyi sasa mshabadilisha malengo, nyinyi mnataka CRDB, ligi ishawashinda na huko CRDB tunawafuata.
Ni kweli ligi imewashinda.
Sisi kama mtu anajua, anaiona hii timu, anajua malengo yetu ni yapi. Ubingwa tunachukua sasa hivi kwa sababu tunahitaji sasa mechi karibuni tano zote tushinde, alafu tutakaa kumkuta, kwa sababu hizi mechi za Aisha na Asha zitaisha tu hapa katikati, alafu itapatikana mechi ambayo ile ya ukweli. Ukiona mechi ya ukweli hayajafanyika mambo ya udugu, hayajafaidika mambo ya udugu, basi utaona nani, kwa sababu si umeona mechi waliocheza na TMA, nanga ilikuwa inapaa. Kwa hiyo sisi tunajua wapo bado JKT watawasubiri pale kwao Isamuyo, tunajua. Lakini Azam nayo nadhani na yeye anajitutumua kutaka sehemu, nayo anamsubiri. Kwa hiyo na Simba nayo tunamsubiri, hayuko mbali sana. Lakini tukishafika tarehe 3, sie tukishawalainishia hawa wengine, na wao watakuwa wanamdonyoa kila watakapomkuta. Wataanza kutukana. Sasa hivi wameshinda hapa,
Kwa mnajiandaa kumlainisha.
kimya kimekuwa kingi hapa katikati cha lawama, lakini baada ya hapo mechi 5 zijazo au 6 utamuona sasa wanaanza tena kurudi kutukana viongozi wa bodi ya ligi, watalaumu marefa, kila kitu. Tunajua hapa katikati walikuwa na mechi mfululizo za wenyewe kwa wenyewe, ndio maana imekuwa kule. Kwa hiyo haya maneno yataanza kubadilika muda sio mrefu.
Hata waliposema kwamba wakimaliza kucheza mechi zao wanacheza zenu haiwashtui.
Sio wacheze na sie wala hatuna wasiwasi, na sie tunataka changamoto siku zote. Wakija wakipambana basi na sisi ndio tunataka hivyo hivyo. Umeona mzee, hujapata konyaji?
Anasema Chama sio mzee.
Nikupe hela ukanywe konyagi
Anasema Chama sio mzee.
au konyagi, hata konyagi unywe.
Anasema Chama sio mzee. Anasema Chama sio mzee.
Ana ametoka sehemu zake, anaburudika tena.
Amefunga goli lakini.
Sasa amefurahi au nini? Chama anaonyesha vitu, unaona dakika 90, mzee hawezi kucheza dakika 90. Dakika 90 za Chama si umeziona nani dadangu zake? Kwa hiyo Chama anafanya makubwa na kiukweli kabisa tunafurahi.
Tupo pamoja kuhakikisha kuona Simba anafika pale tunapopataka pale kileleni.
Shukrani sana.
Pamoja.